Na kama wewe hauna ndege, hauna bungalow huku kama 25, usiseme tukuzike na 72 hours. Unataka tutoe pesa ya sanduku wapi na masaa 72? Unataka biru ya moshari tulipe aje na masaa 72? Na hawa watoto wote utaacha, unataka wasomeshwe na nini? Hii wiki moja ya kukusaka hela, hii wiki moja ya kukuombolezea si sana wewe. Ni hizi mambo unatuachia mpaka bibi yako ataishi aje? Lazima tuchangishe mpaka chakula. Usifanye wakati wetu ukuwe mgumu wa kukulelea watoto wenye utaacha, ati na hizo laana zako ati usipitishe 72 hours. Hizo achia waheshimiwa. 72 hours achia mtu wako na vitu zake. Wewe usitufanyie muda yetu ikuwe gumu kukuchangia. Unataka watoto wako unataka tuwapeleke wapi na 72 hours na ukufi na wao? Ninaona kila mtu anasema asipitishwe 72 hours. Utajizika wewe.
Ile kitu inaniuma sana, Wamalwa, tunarudisha shukran, ulituletea ng'ombe 5, lakini hatukujua ukileta ng'ombe 5 Waluya kutoka Wamaragoli mpaka Trans Nzoia wanaletwa na trela. Ng'ombe 5 na watu karibu 15,000 walio wameshaja kwa boma. Jameni, sio hata si mungechinja tizo ng'ombe mkule huko, kusema ukweli.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali nanga eh.
Game ishaisha hii. Maana sio kwa huyu mnara huyu imeisha.
So guys, I apologize for bringing this news late, lakini lazima ningeiongelelea hata kungekucha, hata ingefika kesho lazima ningeongea. Muliona speech ya Sifuna? Hey, muliona speech ya Sifuna? He was on fire. He was furious. He was like, you people, why are you sanitizing this man? Why are you giving this man false hope? Unajua, like every other ODM dignitary angesimama hapo, they were like, oh, Baba, you left us in a broad-based government na tutakaa in a broad-based government. Sifuna akatokea akawaambia, tuliambiwa na Baba on a certain date, in a certain venue, and so and so was there. And Baba said this in 2027. ODM must have a candidate. Na akamwambia muache kuweka maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amekufa. Hey. Yo, sema ni kumoto. Sema ni kumoto. Ni kumoto mazee. ODM hawaamini. Alisimama tu mbele ya ODM akamwambia wacheni kudanganya. Who told you? Who told you? Angalia jirani mwambie one time.
Mungu, simpendi Ruto, lakini afadhali Ruto kidogo kuliko Gachagua.
My lord, I wonder.
Ukiwacha sisi na Gachagua, Mungu, Gachagua atatunyonga. Kama sio wewe Mungu, Gachagua atatuua. Wacha Ruto akuwe president amalize, akipenda aibe hiyo 2027 akitaka.
My lord, I wonder.
So guys, sijui kama mmeona hii. Hey, imagine, so si after like burial, si kuna ile part yenye ya kuwekelea nini maua. So must go akapewa maua yake. Kai, Kenyan politics.
Must go akapatiwa maua yake aekelee. And the next person was Uhuru, ya Uhuru akaitwa. Akapatiwa maua and akaonyeshwa unafaa uwekelee wapi pale, Your Excellency. Pale ni wapi? Kando ya maua ya Must Go. Ameshake kichwa literally amefanya na akaekelea hapo. Na akaekelea hapo chini. Na ndio muamini Must Go ni muongo. Kwa speech yake alikuwa ametoka kusema ati walikuwa wameagree na Uhuru sijui watajenga nini nini nini. Mna agree na mtu mwenye hata maua hataki kuwekelea kando ya maua yako.
Mama yangu, game over.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Naona sio kwa huyu mnara ulioingia.
Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia bahari.
Wamemshangaa. Mama yangu, game over.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amezikwa. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pahali pema peponi. Leo hii saa hii tukiongea, mwili ya Raila Amolo Odinga iko ndani ya kaburi. Ile flywheel ile alikuwa anapenda kufanya hivi hata akienda kwa matanga za watu wengine ama big political rallies. Ile kofia fedora hat yenye Raila Amolo Odinga alikuwa anapenda, baba amezikwa nayo. Inna lillahi wa inna ilaihi wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa Mwenyezi Mungu tulitoka na kwa Mwenyezi Mungu sisi wote tutarudi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'anul Karim fi kitabun maknun ya kwamba kulu man alaiha fan wadha yabka wajhu rabbika dhal jalali wal ikram, ya kwamba kila kitu katika mgongo wa dunia, kila kitu katika uso wa dunia, kila kitu ambayo unaona katika hii dunia itakuja kupotea, ila uso wa Mola wako, ila uso wa Mwenyezi Mungu utabaki ukionekana. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kulu nafsi daikatul maut, kila nafsi, uwe mkubwa uwe mdogo, uwe maskini uwe tajiri, uwe mrefu uwe mfupi, uwe uko nayo uwe hauna, uwe sura nzuri uwe sura mbaya, Mwenyezi Mungu anasema kulu nafsi daikatul maut, kila nafsi lazima itakuja kuona mauti. Kwa hivyo sisi wote ni maiti watarajiwa, na kila mtu anangojea siku yake. Ndugu zangu Wajaluo, Rais William Ruto alipata ujumbe ya kwamba Raila Odinga amekufa around 6:30, 6:40 something. Lakini even after knowing that Raila Amolo Odinga was dead, President William Ruto went ahead and signed 8 controversial bills into law. Raila is in India. He has received a message from Oburu Odinga that Raila is dead. He has confirmed through Winnie Odinga that Raila Odinga is dead. This man went ahead and signed 8 controversial bills into law. One ni cyber crime bill yenye mimi sasa naambiwa nikiongea mbaya kuhusu William Ruto nitashikwa, nipeleke kotini, nifungwe sijui 30 years ama nilipe 20 million. Akasign tena land law, sijui land bill into law. Yaani mpaka saa hii Wizara ya Afya iko na rights mingi mpaka kwa public land hata kuliko members of the community. Wonderful people, ndugu zangu Wajaluo. Alafu muamini huyu mtu alikuwa anapenda Raila Odinga. He has received a message that Raila Odinga is dead. The same day saa 2 ana sign bills into law na anajua vizuri Raila Odinga amekufa. Ndugu zangu Wajaluo, wakati General Ogolla alianguka na ndege, na mnasikia kuna mtu mmoja alisurvive, na huyo mtu mmoja mwenye alisurvive hajaiongea mpaka leo, mlienda mkanyamaza. Hamkujiuliza mbona hii ndege ilianguka? Na huyo mtu mwenye ako miongoni mwa watu mwenye walisurvive mpaka leo, yeye huku wa cameraman, miongoni mwa watu wa cameraman wa wale wanafuata nani? William Ruto. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, bodyguard wa Raila Odinga George akakuja akakufa. Na Raila Odinga ako ndani ya serikali, ameshikilia serikali, amepatiana experts, na bado akitoka kwa media anasema we are not in government. Who said that every ODM will not file a candidate? Who said that ODM will not be in the ballot come 2027? Na ako na William Ruto.
Ukikula na shetani tumia kijiko mrefu. Ukikula na shetani akisema funga macho tuombe, usifunge macho. Na kama lazima ufunge, funga moja, fungua moja. Ndugu zangu Wajaluo, ni uchungu sana Raila kutuacha na kiongozi, na ni uchungu Wajaluo tunaenda kugawanyika karibu mara 4 ama mara 5. Raila ametuacha pahali pabaya. Mungu atusaidie, Mungu atukumbuke, Mungu atukumbuke sisi jamii ya Wajaluo. Uhuru Kenyatta, wewe ni rafiki yetu. Uhuru Kenyatta, wewe ni mtoto wetu. Kila mtu ametoka ameenda. Ule mtu sahii amebaki kando ya kaburi ya Raila Odinga ni Uhuru Kenyatta.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo kwa herini, tuliona hivyo kwa herini.